Muziki. Aha. Nga nabongi nzela ye po botika tinga mosika ye yango nakomaki se mitelengano wo yango nakosiki nzela ye ndenge nini onga yo baninga nakoluka nzela ya bomoi po bato mokili mabe yo lakosika lazuka lobiko.
Tina mosika ya bomoi. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand,
Show me the way. Twende Golden.
take me by the hand, show me the way I can go.
Mama yeah, mama yeah.
Take me by the hand,
Show me the way.
take me by the hand, show me the way I can go.
Show me the way I can go.
Take me by the hand,
Show me the way.
take me by the hand, show me the way I can go.
Show me the way I
Take me by the hand.
Show me the way.
E bwana, ni moja tu, dansi la bongo. Tunasema kata simu, kata simu, pindi lako liko hewani. Dansi la bongo la Kiafrika. Sio kila siku tunafanya mambo mengi. Leo wacha tuzungumze mziki, muziki wa dansi, muziki wa Kiafrika kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Naitwa Golden Golden, journalist ya Solo Sankara, mtoto mdogo mwenye bahati zake, sura ya TV, sauti ya redio, nani hataki? Ni dansi la bongo moja tu. Leo tumekuja kivingine, tutaka tuzungumze muziki wa dance na ambao sio wanamuziki wa dance. Unasemaje? Lakini burudani iko pale pale, kwa sababu hapa ndipo kile kisima source ulipozaliwa muziki. Nikwambie tu hujakosea kutuchagua, kwa sababu sisi hatuna spare, hakuna mwingine, ni mmoja tu. TBC2 ya kijanja zaidi. Tunapatikana vizuri kwenye visimbusi vya aina mbili, Continental Channel namba 10, lakini pia ukienda Star Times dishi channel namba 446, namba 102 kama una antena yote mazuri utayapata huko. Nikwambie tu kwenye mitandao ya kijamii wala hatupoi huko, kwa sababu tuko vizuri. Unaweza kutupata Instagram pamoja na Facebook kama TBC2 online. Ukiandika hivyo tu bwana unatupata, lakini pia hashtag TBC2 kule YouTube kwamba pindi hili unaloliona hapa pia na YouTube tuko live. Bwana, endelea kutufuatilia kwa sababu kila kitu kizuri unakipata hapa. Nimekwambia usijisaulishe, unaitwa Golden Golden, journalist ya Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya redio. E bwana, guitarist kidogo, twende. Aha. Hapo. Ah. Ah ah. Ah ah. Nimekwambia leo hatuna mazungumzo mengi sana, tutauzungumza mziki lakini lazima tuufanye. Twende. Aha. Twende sasa.
Tamu ya muzika.
Go.
Aye. Hasira za nini we bwana? Hasira za nini we bwana? Wataka kuniua bure bwana, taka kuniua bure mama.
Bure baba, baba,
Yule si wako nami si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Aye. Lele lile, lele lile, oh, oh, mama. Hasira za nini we bwana? Hasira za nini we mama? Wataka kuniua bure jamaa, wataka kuniua bure mama.
Hapo hapo shikilia kidogo. Nataka kidogo tupe hiyo hasira za nini, tupe bila beat. Nataka taratibu tupige ile vocal ya juu sasa, twende.
Aiye. Lele lile, lele lile, oh, oh, mama. Ah. Hasira za nini we bwana?
Hasira za nini we bwana?
Bwana, wambie hasira za nini? Basi inatosha kwamba hasira za nini? Kazi inajieleza yenyewe. Kama umeshindwa kufanya, basi ni vipaji tu watu wamepewa. Hutakiwi kuwa na hasira. Sisi tunafanya kwa sababu tumepangiwa kufanya. Nikwambie tu kwamba hili ni dansi la Bongo, hata hutakiwi kuwa na hasira. Tunasema bwana, hasira za nini?
Hasira za nini bwana?
Hutakiwi kuwa na hasira. Karibu sana kama ndio kwanza unawasha runinga yako sasa hivi, hii ni dansi la Bongo kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika.
Utakiwe na hasira
Tunajaa tele hapa kwa sababu muziki mzuri tu ndio unaongea. Tulianza naye Shungu Wembadio Kikumba, wanamuita Papa Wemba, lakini kopi hii imepigwa na vijana wangu hapa ambao wamekuja leo kutufanyia balaa studio, lakini pia tutazungumza muziki wa dance, muziki wa Kiafrika, na tutazungumza mambo mengi pia kuhusiana na muziki wetu wa Kiafrika, kwa sababu sisi wote ni Waafrika na muziki wote wa Afrika, kwa taarifa yenu, tunaumiliki sisi wana dance, kwa sababu sisi ndio tunapiga live.
kabisa.
Mambo vipi wazee?
Eh bwana, fresh kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Bwana, kwanza karibuni sana.
Asante sana, tumefurahi pia.
Hii ndo machinjio ya kiburudani kwa sababu hapa ndo mahakamani.
Ndio, ndio, ndio.
Hujui hujui, unajua unajua.
Kwa tumekuja kuhukumiwa kimziki.
Bwana, jitambulishe kwanza Watanzania ambao wanatazama TV muda huu, unaitwa nani?
Yeah. Na kwa majina yangu kamili kabisa ninaitwa Ebenezer Daniel, ndio majina yangu, lakini pia kwenye jina langu la kazi unaweza kutumia ile Ebenezer Daniel au kutumia Dala Day. Yote ni majina yangu ya kazi, lakini pia Ebenezer ni jina langu kamili kama nilivyosema awali.
Naam. Bwana, naona hujaja peke yako, bila shaka mko wawili.
Ndio. Ndio.
Ngoja tusikie na upande wa pili, wewe wanakuita nani, jina lako kabisa na jina la usanii pia?
Bwana, mi jina langu ni lile lile na usanii ni lile lile kwa sababu jina langu limesheheni baraka mzee.
Ndio.
Mimi naitwa Nehemia. Naweza nikasema ni mwanamuziki kwa sababu naimba, napiga vyombo, napiga gitaa, napiga kinanda, napiga bezi, nagusagusa na drum.
Naam. Full package. Umegeuka nyuma yako hapo lakini? Nyuma umegeuka hapo.
Nimekiona. Yaani hapa natamani nigeukie huko niende. So nimefurahi kuwa pamoja naye Mr. Golden.
Naam.
Yes.
Karibuni sana bwana. Hapa ni maskani ya muziki wa dance, lakini nikasema leo si vema kwa sababu tumeshauzungumza sana muziki wa dance na wapigaji na wafanya muziki wa dance wenyewe. Nikasema ngoja tupate wanamuziki ambao ni universal, ambao hawajabezi upande wowote, ambao wanaweza kutupa ladha zozote. Nashukuru umemtendea haki marehemu bwana Shungu Wembadio Kikumba, Papa Wemba, Le Bugal, moja
Pawemba.
Yes.
kati ya watu ambao walikuwa wanavaa vizuri sana, naamini kati ya stock ya nguo walizoziacha zinaweza zikavaliwa mpaka 2050 hivi.
Mpaka 2100.
Yes.
Kama kuna mtu anapiga back to back kila siku.
Kabisa.
Huyo ndo Shungu Wembadio Kikumba.
Yeah, yes.
Karibuni bwana, kwa sababu hapa licha ya mazungumzo mengi waga tunapenda kufanya burudani. Ndio maana nikasema bwana msisahau kifaa, kwa sababu kifaa ndio kitatufanya tuwe huru.
Yes. Yeah, tupate burudani.
Ebeneza, bwana, wewe ni mwanamuziki, unaimba.
Yes, ndio. Ndio.
Unaofahamu muziki wa dansi vizuri?
Yeah, ninaufahamu kwa kiasi chake kwa sababu ni mtu ambaye pia anafuatilia muziki wa dance.
Naam.
Na kama unavyoona tunaimba kopi hasa kwenye maharusi, kwenye sherehe mbalimbali tunaimba kopi. Ina maana pia naufuatilia muziki wa dance, lakini siujui sana kiundani kama wale wenyewe wanavyofahamu.
Wanavyofahamu. Mimi nataka tuzungumzie jicho la nje, ndio maana nimekuita wewe kwa sababu lengo hasa la kipindi hichi ni kutoa burudani, lakini pia kuinua huu muziki basi uwe na hadhi kama miziki mingine na au kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu huu muziki haujaanza leo.
Ndio. Ndio.
Huu muziki ni mama ya muziki.
Yes.
Ukizungumzia watu kama wakina Shungu Wembadio Kikumba, huyo Papa Wemba ambaye mlikuwa mnapiga ngoma yake hapo, huyo mtu ambaye ameshatutoka, ana miaka kadhaa ameshazikwa, tuseme ameshatangulia mbele za haki, lakini tunakaa tunamdiscuss, tunakaa tuna enjoy nyimbo zake.
Yes. Yes.
Kuna nyimbo ambazo zipo zinaishi, sijui unanielewa vizuri, kwa sababu ya ubora wa zile tungo pamoja na upigaji. Sasa nataka tuzungumzie kizazi chetu cha muziki wa sasa hivi, unavyokiona, tunaweza na sisi tukakaa tukajadiliwa baada ya miaka 20 huko mbele, yaani watu wakaweka kipindi kama hivyo kwa serious.
Yes. Wakajadili muziki wetu. Yes. Kwanza ni swali kubwa sana kwa sababu ukifuatilia muziki wa dance ni muziki wa miaka ya nyuma sana. Pengine hata mimi na wewe tulikuwa hatujazaliwa.
Naam, hatujazaliwa.
Na tumeukuta na bado tunaendelea kuuishi na tunaendelea kuuimba pia sehemu mbalimbali. Na kuhusu muziki wa dansi kuwepo ama kurudi, muziki wa dansi kwa sisi ambao tunaimba bendi kila siku tunakutana nao.
Naam.
Sisi kwetu unaishi kila siku.
Na hapo hapo kwenu unaishi?
Na yes, kila siku.
Tuishie hapo kwanza ili nisije nikalisahau hili jambo. Unavyoona mwitiko au mwitikio wa kule ambako mnaenda kufanya matamasha au kuwaimbia watu, muziki wa dansi una watu?
Muziki wa dansi una watu wengi sana na ndio muziki ambao una nguvu kwenye bendi zote. Ukienda kwenye bendi ukakutana na hamna muziki wa dansi, au kwa lugha ya Kiswahili tumeweza kusema muziki wa Kikongo, hiyo bendi itakuwa yani Kuna vitu vitakosekana. Lakini ukiwepo mziki wa aina hiyo wa dance, I say hata kama hiyo ni bendi yako itafanya vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni mziki ambao unaishi kwa upande wa band. Unaishi sana, lakini pia hata manyumbani kuna watu wanasikiza mziki wa dance.
Hayo ni kutoka kwa Ebeneza kuhusiana na muziki wa dansi. Kama tunavyowaambia jamani, muziki wa dansi upo na unaishi. Sisi tuna watu.
Yes, yes.
Japo sio Yanga Africa, lakini tuna watu, tuna watu. Uzuri ni kwamba muziki wetu bwana, kuna miumbo tulitokea hapa kwa kiasi fulani, lakini kama mnavyosema sisi watu wapo.
Yes.
Mimi nataka Ebeneza uniambie kwa experience yako unavyoona game ya muziki wa dance, kwa sababu wewe unafanya muziki universal.
Yes.
Unaamini siku moja utakuja kufanya ngoma yote ya dance?
Yeah, kwa sababu ni muziki mama kama ulivyosema wewe awali pale. Dance ni muziki mama. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia I wish siku moja niufanye. Lakini pia kila kitu lazima uwasikilize kwanza mababa, niendelee kuwasikiliza mababa, niibe walichokifanya huku na huku, yes.
Ndio, uive.
Ili nikifanya kitu kisiwe kitu cha kujaribu.
Naam.
Unajua siku zote usiseme najaribu, fanya. Sawa eh? Kwa hiyo nataka nifanye sasa. Ila one day nitafanya muziki wa dance na watu watauona. Yes, lakini ni muziki pia ambao mimi naupenda na najisikia raha sana nikiusikia.
Kwako mpigaji sasa, wewe unapiga vyombo vingi, unapiga kinanda na unapiga gitaa labda pengine na kitu kingine na bezi na drum kidogo.
Na drum kidogo.
Sasa mapigo yapi ambayo huwaga yanakuvutia zaidi ukipiga?
Kwa kweli mimi inanivutia sana rumba.
Rumba.
Ya rumba, napenda rumba. Lakini pia sebene kiasi. Sebene kiasi.
Sebene kiasi, ila rumba inakuvutia sana.
Ila rumba mi of course napenda nyimbo ambayo nikiisikiliza inaweza kuniingia ndani sana. Of course I like to dance, napenda naweza nikacheza, nikafanya dance moves kama Michael.
Safi.
Lakini ninachokipenda mimi ni napenda rumba kwa sababu rumba nikiisikiliza ni muziki fulani umetulia unakuingia ndani.
Na
Yeah.
kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba wanamuziki wa kuimba akipita kwenye bendi anakuwa yuko vizuri zaidi kuzidi yule mwanamuziki ambaye hajapita kwenye bendi.
Yes.
Hilo ni la kweli?
Yes. Kabisa, yani ni swala la kweli. Swala la kweli kabisa. Kwa sababu kwenye bendi kwanza unaimba live na unaweza ukaimba kwenye bendi zaidi ya masaa 6, sometimes hadi 7.
Ndio.
Katika hayo masaa 7 au 6 wewe unaweza ukaimba labda masaa 2 peke yako. Sio, unanielewa? Kwa hiyo lazima hata ile unajua unavyozidi kuimba kila siku, mimi nimesomea performing art, nimespecialize kwenye vocal training. Kwa hiyo unavyoniambia kuhusu watu kuimba bendi na waboresha ni sawa kabisa. Sababu koo ninataka mazoezi kila siku. Uimbe muda mrefu ili liweze kufanya chochote kwenye muziki au kufunguka kama unavyosema.
Funguka. Tunasemaga kufunguka.
Yes, kwa hiyo ukipita kwenye bendi unalifungua koo kuliko ukienda tu kaimba playback nyimbo moja nyimbo mbili ukamaliza. Ndio maana mtu wa playback sana, sisemi vibaya, lakini mtu wa playback sana ukimsimamisha kwenye live band umweka tu masaa 2, baadaye anawika hata kuimba hawezi. Kwa maana koo lake halijazoea.
Okay. Anakuwa na wika sasa, sio kuimba.
Yes, unajua zile, kwa sababu yani ile koo hajalizoesha.
Huyo mlokozi sasa anawika.
Yes, yes, anawika. Kwa hiyo bendi inakusaidia unakuwa, na sisi tunatumiaga kauli hiyo. Bendi inakusaidia unakuwa bora na unazidi kujiboresha kila siku.
Naam.
Ndio uzuri wa kutumia bendi.
Wanakuambia bendi inasaidia unakuwa bora na unazidi kujiboresha kila siku. Ndio maana tunakwambia dansi la Bongo Nouvelle Griffe hii 2022 tutahakikisha tu kwamba watu wamekaa sawa, wamekaa kwenye mstari na muziki wetu umerudi, umekaa pale pale ambapo ulikuwepo, kwa sababu ni muziki mzuri, tunavaa vizuri, tunaimba vizuri, tunacheza vizuri,
Kabisa.
Yeah, baba.
tuna sauti nzuri. Sasa tunashindwa wapi?
Yeah.
Unaweza.
Wewe kuna kitu kikubwa sana umeniambia kuhusu mapigo. Hebu kwanza unajua kuna ngoma moja, samanini kama naingilia uhuru wenu, lakini mimi nastahili pia kupewa kitu kizuri kutoka kwenu kwa sababu ni wageni wangu. Wageni mfike, wenyeji tupone, au sio? Sio mimi, tuna mtazamaji anayetazama sasa hivi lazima anajua kwamba dance la Bongo pale nikiendaga napata vitu vizuri tu. Kuna namna ambavyo Diamond aliscore. Diamond Platnumz aliscore. Alifanya ngoma na Koffi Olomide. Ile ngoma ni ya kwetu sisi, tunaimiliki.
Yeah.
Sisi ndio wanadansi.
Yes.
Na ilitusaidia kurudi, na ni ngoma ina viewers wengi sana.
Kabisa kabisa.
Yes, kweli.
Japo alishawahi kufanya kazi pia na Innoss'B na yenyewe ikascore sana. Kwa hiyo na Harmonize alishafanya kazi na Awilo Longomba ikascore sana.
Yes.
Kwa hiyo muziki wa dance kusema haina watu, hapana. Hebu kati ya hao watatu tunaweza tukapata kipi hapo? Kati ya Diamond na Koffi, kuna Harmonize pamoja na Awilo, tunaweza tukapata kipi hapo?
Hapo twende kwa Diamond na Koffi.
Hebu tupate hicho kitu kidogo. Jamani, tunavyozungumzia muziki unazungumza ndo sauti yake ni kama hii. Twende tuone. Chikicha chikicha.
Asante. Tunapozungumzia muziki wa dance ni mmoja tu, ndio maana tunasema kuna watu hawakuelewa kama hii ngoma ya Wawa ni moja kati ya ngoma ambayo ina mahadhi ya muziki wa dance. Wanajua labda ni upande mwingine, hapana, ni muziki ambao unaweza kufanywa live na muziki ambao una test ile ya bolingo za kisasa.
Yeah.
Sasa tunasema hivi dansi la sasa ambalo mwisho wa siku linabeba mahadhi ya nyimbo nyingi sana ambazo zinatoka.
Yes.
Watu wengine wanasema dansi limepotea, dansi limepotea. Na hii pia ni dansi.
Dance, ni dance.
Kwa sababu watu ukizungumza Papa Wemba tunamgusa kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao mligonga ngoma yake.
Yes.
Alishafanya ngoma na Michael Jackson.
Wow.
Yes, na ni moja kati ya wasanii ambao walishafanya kazi pia na Diamond Platnumz.
Yes.
Na ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli walitransform muziki.
Exclusive. Yes.
Kuna ngoma moja inaitwa Kao Kakorobo. Yaani ni ngoma ambayo ina mahadhi tofauti. Yaani unajua muziki ni lugha. Na hautaki kujifungia mimi naimba gospel tu, mimi naimba sijui nini tu. Mwisho wa siku utawanyima watu ladha. Nishakuona kwenye majukwaa pia ya gospel na same to brother.
Yes.
Bro, kule gospel kuna rumba.
Yes, kabisa.
Yes. Sasa hatuwezi tukatafuta rumba fulani ambayo ya gospel lakini imeimba kwa lugha ya Kikongo.
Yeah, inapatikana nadhani
Ngoja.
Temba ndugu yangu hapa.
Tutafute tempa tu tuone inakuwaje. Tuweke sawa sasa twende.
Okay, come on. Hii ameimba inaitwa Fiston Mbuyi. Inaitwa Surprise.
Fiston Mbuyi.
Hii nyimbo inazungumzia mapenzi ya mtu kwa Yesu wake.
Ndio. Okay.
Yeah, Surprise.
kwa Mungu wake. Yes.
Haya, twende sasa tuone. Tupate rumba.
Motema na ngai etondi na bolingo ya mobali alandanga na kunda. Naleli mobimba na ngai plaisante babilembo ya bolamu Yesu amemi. Naleli kimia koma moninga na nga ata misolo ezomonana te. Na Congo nazelaki na asiste na lapidation nzoka kutemon. Oh, surprise. Tira surprise. Agréablement surprise. Jésus ma surprise. Aza bolingo motema na ngai. Alongoli soni na ngai. Shoo! Ta-ta-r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 a. Tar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 a. Tomo yosenge son ekoti na nga natika Yesu. Libala nasa nango oyebi yango bien eza mpona Yesu. Nyonso naza lelo oyebi yango bien eza mpona Yesu. Kasi yango nakotingama Yesu, nakotingama ye. Kopekisa te mpola kondima te o. Motema na ngai etondi na bolingo ya mobali alandanga na kunda. Naleli mobimba na ngai plaisante babilembo ya bolamu Yesu amemi.
Yeah. Mmeimba vizuri sana jamani. Yaani mmeimba vizuri sana. Sasa kitu ambacho tunakitaka, kitu cha pili naomba tu transform, unajua tu translate. Tumeshaimba Kilingala. Kuna wengine wanajua Kiswahili tu na wanapenda kusikia ujumbe ambao mlikuwa mnaimba. Vipi, kuna nyimbo yetu ya gospel nyingine? Wewe una nyimbo ya gospel kwanza nimekumbuka.
Hello Baba, kikombe hiki kiniepuke kama si mapenzi yako. Yesi Baba, najua unataka kutimiza ahadi yako. Nimekuja kuwaokoa, kusudi ninalijua, wanateseka na dhambi. Baba, yatimize mapenzi yako, niko tayari kuteswa, waokolewe. Rabasaba Kitani, Baba niangalie, yamefika shingoni, wanadamu wasitekete. Lala kitani, Baba niangalie, yamefika shingoni, wanadamu wasitekete. Kwa ajili yako, wo, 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 ndani yako anakaa, anakaa kwa ajili yako, wo, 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 ndani yako anakaa, anakaa, anakaa. Très bien.
Ya mwisho.
Tabu ya muzika.
We.
Kwa ajili yako, wo, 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 ndani yako anakaa, anakaa kwa ajili yako, wo, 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 ndani nemi yaimba anakaa, anakaa.
Asante, asante. E bwana, asante, asante, asante. Na ukubwa wa muziki na ukubwa wa kilichosemwa, basi wote tutakuwa tumebarikiwa bila shaka, kwa sababu tulianza na lugha nyingine,
Yeah, kabisa kabisa.
Yes.
tukaja na lugha nyingine ili kuonyesha tu kwamba sisi tuna balance, kila mmoja apate kile anachostahili.
Yes. Yes.
E bwana, hongereni sana, mnaweza kufanya muziki aina tofauti tofauti kama sio nyinyi. Sasa hii mnaitoa wapi hii ya kufanya muziki tofauti tofauti?
Yeah.
Na hizi package mnazidedicate vipi? Kwa sababu tunaona kuna gospel ndani yake, kuna bongo flavor, kuna rumba, kuna masebene, kuna kila kitu.
Yes. Yes.
Waga mnazidedicate vipi? Yaani kama kuna package za maharusi peke yake, labda kuna package za hafla za hivyo.
Ya kwanza, sisi ni wanamuziki kama alivyosema mwanzo Nehemia. Alisema yeye ni mwanamuziki, anapiga vyombo, lakini pia ni mwanamuziki na mimi.
Anaimba.
Yes, na pia anaimba na mimi pia ni mwanamuziki. Napiga tu vyombo kadhaa japo Nehemia ni professional zaidi. Ya, lakini kwa hilo swali lilouliza, kuna kila package zina sehemu yake. Kwa mfano kwenye harusi inatulazimu sisi tuimbe aina ya nyimbo tofauti tofauti. Kwa mfano kama zile associate tutaimba kwenye harusi, nategemea pia ni harusi aina gani. Tutaimba nyimbo za zile za kibongo flava, tutaimba nyimbo tofauti tofauti kwa sababu tupo kwenye biashara. Biashara yetu sisi ni muziki, si ni biashara.
Ndio.
Kwa hiyo tukienda kwenye biashara tunafanya kazi ya biashara. Lakini tukija kanisani tunafanya kazi ya watumishi, tunafanya pia kazi za kanisa, tunaimba kama tupo kanisani na tukiwa kanisani. Kwa hiyo biashara yetu ni muziki, tumeukategori sasa. Kuna sehemu ya muziki kama biashara ambayo ni kwenye maharusi, kwenye sehemu tofauti, majukwaa tofauti ambayo yanahusiana na muziki wa biashara. Lakini kwenye gospel pia tunafanya gospel. Na Ebenezer Daniel sana sana pia anatambulika kwenye gospel. Yes.
Ebenezer, ni kwamba unaweza sana kuimba muziki wa kuperform.
Ndio.
Ilikuia ngumu vipi ambavyo ukaingia yani muziki wa kuperform, yani ulianza kwenye gospel na nini, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye muziki huu ambao ukaweza kuimba kama nyimbo kama za kina Fally Ipupa, yani nyimbo za rumba au nyimbo za dance?
The dance, yes. Kwanza niligundua kuwa nina kipaji. Unajua kipaji hakina mpaka. Kama hauna kipaji unakuwa na mpaka. Unajua ukiwa unaiga tu una mpaka, yani kuna sehemu huwezi kuvuka.
Ndio.
Nilivyogundua nina kipaji, nikaona basi kama nina kipaji natakiwa kumbe nifanye vitu vingi. Kwa hichi kipaji changu cha muziki nifanye aina tofauti tofauti za muziki. Kwa kipaji hakini limit. So nikaona okay, basi nifanye dance, nifanye hiki na hiki ili mradi nitimize haja ya kipaji changu kinavyohitaji. Yes. Kwa hiyo nilijigundua na talent, nikaona talent yangu hainizuii kufanya chochote.
Kuna nyimbo ziko katikati, yani ukizungumzia nyimbo ziko katikati, ni moja kati ya message ambazo hata mtu ambaye yuko kanisani, msikitini, ambaye imani yake sio hivi na hivi, haamini kokote, anazisikiliza na anazipenda, yani equal.
Ndio. Yes. Yes. Ambaye hana imani mtu yoyote. Yeah.
Mfano kuna nyimbo moja inaitwa Matatizo. Matatizo ya Harmonize.
Yes, matatizo ya Harmonize.
Ni bonge la nyimbo. Kuna wakati ameenda Kongo kufanya show, aliingia studio ya redio, akakutana na mtu ana gitaa, aliimba vizuri mno. Mimi siku yote, yani mtu yote akija na gitaa, first of all huwa anamkumbuka yule bwana.
Yes. Yes, yes.
Ebenezer, umetuimbia sana.
Ndio.
Ngoja tumsikie na
Bwana Nehemia.
Nehemia, kama unaweza ukagusa hiyo ngoma. Kodi zinakuja.
Nikifikiria dunia huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data. Nikikuuliza nini dunia, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda wengine unaweza dhani ni utani, ona Tu vizuri vyote viwe ni vya shetani. Eti muziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, mademu na miadarati shetani. Nami ni Mungu yupo, najua ndo ananifanya ninapumua, kitakata sasa atanichukua, ila mimi nataka kujua hivi ni nini dunia, dunia.
Dunia, dunia, dunia,
Come on. Hivi ni nini dunia, dunia.
dunia, dunia, dunia,
Wanaoishi kwa imani misikitini, makanisani, uwepo wao hauonekani, hali zao ziko tabani. Hivi ulikuwaga wapi before ujaja duniani? Na kwa nini kuna kifo unapokwenda pajulikani? Sawa, safari ni yetu sote, hakuna lokwenda na karudi, japo kutusimulia kama pazuri ama pabaya. Uwe tajiri masikini, kwa mchanga utarudi. Ninachowahusia tusiishi kwa ubaya. Kuna kidudu kinaitwa mapenzi, hakijawahi kueleweka. Wakati wewe unalia, mwenzako nje anacheka. Hivi ni nini dunia, dunia?
dunia, dunia,
Twende. Ni nini dunia?
dunia, dunia, dunia,
Wanaoishi kwa imani misikitini, makanisani, uwepo wao hauonekani, hali zao ziko tabani. Hivi ni nini dunia, dunia, dunia?
dunia, dunia, Yes, mash up.
Hey! Ni nini dunia, dunia?
Dunia. Sikata yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenza, lakini pia mvumilivu na vitendo vya karamu vilimuumiza. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa.
Sijafunzwa
Ona za mirama ulonipa mimi leo inaniuma. Fikira zetu ziko vibaya na kuzania kwamba huyu demu ukweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa mtima.
na kudhania kwamba yudemu nilimpenda wake,
Alolofanya leo kifika kesho utajibu nini kiama? Kwa yale yote mapendo ni kama kioo niliyokupa niliyaona, ukazani na kusaliti kutoka kwako na kuwa mimi na yeye.
mimi na yeye
Kutokana na wako wivu ukadiliki kumwacha jiwe. Kwa nini we unatema bikiji kwa karanga za kuonjeshwa?
ajiwe kwa karanga za kuonjeshwa
Jua mwanamke akipenda huwa kapenda kwe, yanara dunia.
kapenda kwe.
Mapenzi yanara dunia, yanara dunia, yanara dunia, dunia, dunia.
Leo hatujadili mambo mengi sana. Unajua sio kila siku lazima tuimbe, sio kila siku lazima tuongee. Kuna siku nyingine lazima tutoe burudani. Au sio eh? Hii ni burudani, unajua, na burudani haina mipaka. Kama nilivyowaambia kwamba kuna baadhi ya nyimbo tukitransform tukileta kwenye rumba walete, tukipiga kule walete. Sasa kuna ngoma inaitwa Matatizo. Matatizo ya Harmonize pia eh? Basi naomba tuisikie nayo kwa sababu ni kwetu bado ni muziki wa Kiafrika. Tupate nayo kidogo kwa sababu tukate kabisa hizo kiu zao huko nyumbani. Tukirudi tuje kuhamia sasa nchi jirani DRC, tuangalie nako tutagusa vitu gani.
Aye, olelelelele, alfajiri imefika, anga inang'aa, mvua inaanza katika, ghafla tumbo la njaa. Naweka sauti kwa spika, pate ombea wada. Mara simu inaita jina lako twa, akisema mama yoi kitandani, kama si wa leo wa kesho, na kumwona sidhani nipate japo neno la mwisho.
Jina lako twa wa kesho la mwisho,
Mimi ndo mtoto wa pekee nyumbani wananitegemea, mdogo wangu wa kike hali dunia yalishakaolewa. Tizama jasho langu la mnyonge, kipato hakikidhi mahitaji, na napiga moyo konde, ya Rabbi Mola ndo mpaji, matatizo
kipato hakikidhi mahitaji, matatizo yatakwisha lini?
yatakwisha lini?
Matatizo,
Ewe Mola, matati
matatizo yatakwisha lini? Japo likizo ni furahi na mimi.
la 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 la.
Tosha. Msio mkoa huo watu kwa pressure, watu wanasubiri huko. Kuna wasanii wanajipanga huko. Kuna wasanii wanaimba, lakini wakisikia msio mkakatisha tamaa pia.
Hamna bwana.
Tunazungumzia muziki wa dance ndani na nje. Unajua tunavyozungumza sisi hatuna boundary kwa sababu mipaka tukijiwekea tunakuwa hatujajifanyia fair.
Yes.
Ndio maana nakwambia kwamba leo nimeamua tuzungumze muziki wa dance, lakini tuzungumze na ambao hawafanyi muziki wa dance 100%. Hawa wanaimba huku na huku. Lakini nadhani mmeona power sasa ya muziki wa dance. Power sasa ya dance la Bongo. Kwa nini tunazungumza muziki wa dance ni muziki nambari moja, nambari moko, nambari uno? Kwa sababu ni muziki ambao una catch feeling. Ni muziki ambao unapendwa mpaka na waimbaji wa aina nyingine za muziki. Ni mali tu ufanye vizuri. Somo tulilolipata ni kwamba muziki wa dance sasa hauna mipaka. Ndio maana leo nimekuletea package ya muziki ule ule, lakini umefanywa na watu ambao hawaufanyi kwa 100%. Hawa wanautumbuiza tu, lakini wametuonyesha jinsi gani muziki huu una heshima na the way wanauheshimu. Jamani,
Yes.
tulipofika sasa mnachukua hela zetu kweli huko, nasikia mnapiga makofi. Yaani huko mkienda
Yeah. Watu wanapenda muziki, wanapenda muziki.
Kuna jambo lilizungumza mwanzo.
Naam.
Mwanzo kabisa nitamani nichangie mada lakini nikashindwa kuintervene kwa sababu kulikuwa kuna ratiba.
Naam.
Ulizungumza kuhusu, uliuliza swali kwamba mwimbaji anaimba mziki wa live, yani wa dance, na mwimbaji anaimba back play au playback.
Yeah.
Kuna tofauti gani au yupi ni bora zaidi? Ndugu yangu alichangia, lakini kuna kitu nataka niwaelimishe watu kuhusu mziki wa live.
Elimu.
Watu wengi wanaukimbia mziki wa live. Lakini muziki wa live nambari moja unamjenga msanii kuwa mzuri kwenye performance.
Okay.
Namba moja kabisa. Kwa watu wanaokimbia mziki wa live, they are not a good performer. Unajua kuna tofauti ya kuperform wewe na kuna tofauti ya beat kuperform. Mimi nasikiliza sana nyimbo za watu. Sio wao wana perform, ni mabiti. Umeona? Ni zile kum kum kum, zile ndo zinahamasisha watu.
Ndio.
Umeona? Lakini ukiwa ni mwimbaji kwenye stage za live, cha kwanza inaku strengthen, unapata nguvu, unakuwa performer mzuri. Kiasi cha kwamba kwa mfano mtu anaweza kuimba mziki wa live hata akikutana na mtu tu hana chombo chochote, akamwambia niimbie, akiimba utamuelewa.
Perform, yeah.
Kwa sababu anajua noti, anajua nipo nje ya key hata kama apigiwi, umeona? Lakini yule anayefanya playback, ukija kumweka bila biti, lazima utamuona kabisa yuko uchi. Nitaka niwaelimishe hicho kitu watu.
Unajua nikwambie kitu. Tunapozungumzia muziki mama, sio muziki wa kuimbia tu studio ukaambiwa sasa bwana kuna magitaa. Ndio maana hizo zinaitwa ala za muziki.
Ala za muziki, yes.
Ala za muziki, nota.
Ala za muziki tunavyotegemea uje utufanyie performance, tunategemea utumie hivyo vitu.
Za muziki. Kabisa, kabisa.
Sio tupige ile studio ni kwa ajili recording session ya studio ni kwa ajili ya media, labda kucheza kwenye redio hivi, au we haupo watu wapate kile kitu.
Kabisa.
Lakini ukiwepo kama hivi, mimi nikikukaribisha hapa bwana, hizo CD zako vyote utaviacha hupo.
Yeah. Upige.
Hapa tunakuja tunawekeana uwezo.
Yeah.
Jamani, mmeona uwezo wa wasanii unajengwa sana muziki wa live. Ndio maana hichi kipindi chetu tunajaribu kusisitiza upate burudani yenyewe ambayo burudani huwezi kuipata sehemu nyingine. Yaani kwa mtu mwenyewe nature. Unajua kama tunasema ingekuwa mboga basi imechumwa na kuchemshwa pale pale.
Yes. Kabisa kabisa.
Alafu tunapata vile vile.
Barabara.
Yes, sasa tumepiga piga kwingi, ila kuna ngoma inapendwa sana sana. Yaani inapendwa sana.
Ngoma gani tena?
Kuna muziki wa dance.
Inaitwa Associé.
Ai.
Yaani hiyo ngoma ni yake Faustin Ipupa Nsimba.
Lambert Muchacho Mbara.
Yaani usipoimba hiyo, yaani ukikaa kwa sisi tunaipenda kumwagilia nani moyo.
Moyo.
Usipokaa ukikaa unaweza usipoisikia Associé utaisikia Vitaimana. Yaani ni ngoma ambazo yes.
Vitaimana, Ferre Gola.
Kwa hiyo naomba tupate Associé.
Pata hata kionjo kidogo eh.
Associé Lambert Muchacho Mbara. Gosh. Associé na ngai kala ndenge monoko eboyi lokuta ye kesulefa ya biso biso ve lokora ya lobaka te atangisi te mai eyibi mobimba kotoliga kayibi ayibi kata mbeto asala ninge bolingo zali lokola miseno ya Nintendo empasukaka na seke kainosopize sheri meyoza nini Ukubinga mbeto iyo bozali kalambe tabibe kale meyo ibi utiaje yo bozali atiba atizande shegi nangaye chachombaga oshegi nangaye robaka nangai bolingo nanga nayo ataliwe kaka bora te mukwayo bongoli motema likolo likongo sone papa bolingo kange na mutakala.
Bina mbeto katipezale yatizande sheri na ngai chachombara na ngai ate papa kara chachombara
Come on! Bolingo kangela kaka na motema.
dance
Dance. Aha. Chacho na padusonga na lunga musono kiasalo.
chacho nale boya ngai
Nalera padusonga na lunga musono kiasalo. Chacho mobita frepex pomo inge kotolinga mabangu.
na midi
Atizale nishega poto bleke ke shispi kongo son empire.
moto mosusu
Mama
terete pardonner
nandimi fotesa yanga ye.
tena terete pardonner.
Asante, najua na wewe utakuwa umeshukuru hivyo hivyo kwa sababu tunachokipata hapa ni kutoka tu kwa wanamuziki ambao wameamua kutupa heshima leo wakatuletea ladha basi ya muziki wa dance ambao sisi tunauabudu kila siku, tunaufanya na unatupa raha kweli kweli. Ebeneza, umejisikiaje sasa leo kuimba rumba muda mrefu, kuimba dance muda mrefu na wewe Nehemia pia?
Naam. Yeah. Kwanza nimejisikia poa sana na nimejisikia pia poa kufika TBC, lakini pia nimejisikia poa kututambulisha kwa Watanzania.
Naam.
Ni kitu kikubwa sana. Unajua tunafanya muziki lakini pia tunahitaji kutambulika ili tupate maharusi, tupate show mbalimbali, lazima tutambulike. Yako mimi nina furaha kubwa sana.
Ebeneza, hebu jielezee kidogo kwa ambaye hakufahamu kwa haraka haraka.
Yeah.
Sio ulikozaliwa, sio nini, kwa sababu siku hizi platform nyingi za kukuambia wewe umetoka wapi. Tuambie tu unafanya muziki wa aina gani kwa haraka haraka. Unafanya wapi maonyesho yako? Yani tupe, yani katika muziki wako mtu ambacho akifahamu ni nini?
Mimi ni mwanamuziki. Naitwa Ebenezer Daniel. Ninapatikana kwanza ukiingia YouTube unapata kazi zangu, lakini pia kwenye platform mbalimbali unapata kazi zangu binafsi. Na ni mwanamuziki kidogo wa muda mrefu kidogo, na nafanya hii muziki kwa muda. Kwa hiyo watu wakihitaji kunipata wanipata kwenye social networks zangu kama Instagram, wanipata kwa Ebenezer Daniel 96. Pale utapata updates zangu za kazi zangu tofauti tofauti. Lakini pia ni mtu ambaye ninapambana na kazi zangu. Kwa hiyo nina nyimbo zangu. Kwa hiyo mtu akihitaji azijue, akiingia kwenye YouTube ataziona nyimbo zangu tofauti tofauti.
Vipi? Nimekukatisha kwa sababu kuna watu ambao wamekuona unakiimba hapa akasema, mimi na hafla yangu bwana, nitampataje Ebeneza?
Yeah. Yeah, mara nyingi tunatumia Instagram. Mtu anaweza akani DM kwenye Instagram, lakini pia na email ambayo na mtu anaweza pia akanicheck kwenye email.
Yeah.
Pia kuna namba za simu ambazo ninazitoaga kwa ajili ya biashara. Hizo ni namba za biashara.
Naam.
Kwa mtu akinicheki tu mwenyewe akijua akinicheki kwenye hiyo namba ananicheki kwa ajili ya biashara.
Kuna ulazima mtu anayekutaka wewe akamcheki moja kwa moja Nehemia?
Yaani mimi na Nehemia tunafanya kazi pamoja.
Naam.
Kwa hiyo yeah, sisi ni familia.
Na nyie mbona kama mnafanana? Kwa hiyo ni mtu na mdogo wake.
Yeah, mimi ni mkubwa, mimi ni kaka, huyu ni mdogo wangu ananifuata.
Nani mkubwa? Au wewe ndo mkubwa?
Unajua dogo zetu wanapenda sana ukubwa.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa mkajisikia wote mmeingia, mkajikuta mmeingia wote kwenye muziki?
Yeah, of course sisi ni familia ya muziki. Sisi ni familia ya muziki.
Aha. Mzee alikuwa anaimba muziki?
Mzee wetu anaimba, lakini yeye hajawahi kujitambulisha, ila anaimba sana.
Mpaka leo?
Kwa mfano hata tukiwa tunaandika, of course mara nyingi anaandika gospel.
Au mzee ni kama mimi nikienda shambani. Ah, sosie na ngai.
Mzee anajua kabisa kuimba notation, kila kitu. Yaani mzee ni napenda muziki. Ndio maana ilikuwa rahisi pia mimi kwenda kunisomesha muziki.
Full package. Ah, okay.
Yeah, lakini pia mama yangu ni mtunzi, ni mwalimu wa muziki.
Oh.
Kwa hiyo familia yetu ni ya muziki. Katika watoto sasa mimi nilianza kuimba muziki na nimewainspire wadogo zangu. Sasa hivi wadogo zangu wote wanafanya muziki.
Kwa hiyo unajisikia raha kidogo.
Nafuata huyu. Yeah, najisikia raha kwa sababu naona wadogo zangu wanapita kwenye kitu ambacho mimi nakipenda. Inakuwa ni raha. Na wanakifanya, wanafanya vizuri zaidi. Yeah.
Mimi kinachonipa raha zaidi kwenu nyie mnaimba muziki wa Kiafrika kwa sababu muziki ambao nauamini zaidi na uaminia 100% ni muziki wa dance tu peke yake.
Yeah.
Yaani nauaminia sana kwa sababu haujawahi kunifelisha hata mara hii.
Ni muziki mzuri na ni muziki mara moja.
Kila nakwenda. Nimeomba machaguo mengi sana. Kuna kipi ambacho hamjaimba mnasema, hichi tumesahau kuimba?
Have you seen my beautiful baby? Oh, have you seen my tomato baby? Oh, ELA, baby Sophie kulu mi temper. Ada, baby na sugar sugar. Yo, everybody they wait. Puta kene no bo.
Ifedi mamaka beta supuna moniki lamo adanwa na peke mpeke ya adada adada yeah ada dada adanwa Jason adada moniki lawo everybody the way hey abuta kene nobo ifedi mamaka beta supuna moniki lamo adanwa na peke mpeke ya adada adada yeah adanonela kada them get her for everywhere.
Adada, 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 adanidiwama. Everybody the way. Nobo. Iseri mama pona Adama adada.
Adanonela kada them get her for up and down. Baby na tomato baby too fresh like money wine. Adawelele yo ko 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 everybody they wait. Puta kene no bo ifedi mama ka beta supuna moniki lamo adanwa na peke mpeke adada adada yeah. Mina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba
Na baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Ah, nina baba nina baba Oh, Yesu ni baba
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara hey.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Ah, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mina baba asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Ah, nina baba nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Oh, Yesu ni baba.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Oh, mwamba imara, mwamba imara.
Mwamba imara
Ndio hicho na unachokiona ndio hicho. Hayo ndio macho yako wewe, hayawezi kukuongopea. Ndio maana tunasema dance la bongo, there is no copy kwa hichi kitu, au sio bwana?
There is no copy.
Ni OG.
OG.
Mambo mazuri kweli kweli, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye atanibishia, kwa sababu tunafanya kitu OG. Sasa niwapongeze, nafanya mashup nzuri kiukweli bwana, mnastahili. Tumefurahi na sisi kuwa na nyie kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuja kutupa picha ya nje ya muziki wa dansi unavyoonekana, picha ya nje ya mashabiki pia. Yaani nimewawakilisha watu wengi sana ambao huwa wanatazama kipindi chetu cha Dansi la Bongo, lakini pia huwa wanawatazama wasanii wa dansi. Sasa nyie mmekuja kuonyesha kile ambacho mnakifahamu kuhusiana na muziki wa dansi. Bwana, hii ni platform kubwa ambayo bila shaka mtasikia. Mtasikia huko. Simu lazima ziite wazee wangu na waahidi. Simu
Ziite
Zitaita.
lazima ziite.
Zitaita.
Safi. Na tumejaribu kugusa rika tofauti tofauti, wazee, vijana, watoto na mambo mengine.
Yes.
Rangi ya chungwa tu ndo sijaisikia, wakati ndo nyimbo pendwa sana ambayo ukienda kwenye harusi sehemu yoyote yani hiyo lazima ipo compulsory kama maji ya kunywa
Kwenye harusi, sehemu yoyote, kwenye bendi.
Yeah. Rangi.
chungwa.
kidogo tu.
Yes.
Au tudozee kwanza tumalize kabisa, kwa sababu muda wetu muda si rafiki.
Musically.
Nataka hiyo tutaondoka nayo. Bro, mimi nataka nijue unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii haraka haraka, na una kipi cha kuambia Watanzania ambao mimi sijauliza pengine hilo swali.
Hapo umenidaka pazuri.
Ndio.
Kwenye mitandao ya kijamii nimefuta akaunti zangu zote kwanza. Kwa makusudi.
Ehe.
Tunataka tuanze upya vizuri.
Ndio.
Umeona? Kwa mitandao ya kijamii sipatikani kabisa zaidi ya WhatsApp.
Kabisa.
Umeona?
Kabisa.
Yeah, sipatikani kabisa. Mimi naangalia tu za wenzangu. Lakini kwenye namba ya simu napatikana, mtu anaweza akanicheki WhatsApp kwa sasa hivi, lakini tukitoa kazi official, tutaanza sana account official. Kwa hiyo sasa hivi napatikana kwa namba ya simu ya Airtel na Voda kupitia WhatsApp na kawaida.
Mimi nataka tu ya WhatsApp chap chap tu kwa haraka.
0683 29 81 87. Ndio namba yangu.
Kuna kipi ambacho sijauliza ulikuwa unataka kuongea?
Pengine hujaniuliza wewe ni nani? Au umeniuliza vyote bwana.
Nimekuuliza. Kuna kitu ambacho sijakuuliza, wewe hujaniambia. Mimi nataka kujua kwamba huduma yako imebase wapi zaidi?
Kitu ambacho mimi nimebase sana kanisani.
Kanisani na ninafanya gospel. Yes. Lakini kwa sababu ya chambi kidogo tunajiingiza ingiza huko kwenye harusi na leo kuna upako hapa.
Sawa. Kwa hiyo leo sisi tumebarikiwa hapa. Nakubali.
Upako upo.
Bwana Ebenezer, wewe na wewe ni universal, unajua unafanya gospel, unafanya muziki aina yote.
Naam kaka. Yes.
Kuna kitu kipi ambacho sijakuuliza kwa sababu wewe akaunti zako ushazitaja?
Mimi nadhani hujaniuliza labda na release kazi kwa muda gani, lakini pia watu wanaweza kufanya kazi na mimi kwa namna gani, either investors, yes, ni hilo, lakini pia najua ulitaka kuniuliza leo, umeniachia tu nafasi nijiachie.
Naam, yani hilo ndio jambo la msingi. Yeah. Ah, twende.
Yeah. Mimi napatikana Instagram kama nilivyosema mwanzo kwa Ebenezer Daniel 96, lakini pia ni namba ya biashara ambayo nitaitaja. Na kwa watu ambao wanajisikia kuhitaji kufanya kazi na mimi, aidha ni mwekezaji anataka kuinvest kufanya biashara, mimi na mdogo wangu tuko tayari. Lakini pia mimi na mdogo wangu kila mtu anaweza pia kaimba kivyake, lakini pia tukakutana kama bendi. Kwa kama kuna mtu anahitaji kuwekeza kwetu, anaweza akataka kuwekeza kwa Nehemia au kwangu au kwa sisi pamoja, tunamfungulia mlango uko wazi.
Naam. Naam.
Na namba zangu mimi au namba zetu za biashara ni 06 87 25 24 21, 06 87 25 24 21. Tunafanya harusi, tunafanya event tofauti tofauti kama birthday na event mbalimbali, lakini pia mimi ni mwandishi wa nyimbo mzuri sana. Naandika nyimbo kwa wasanii ambao wana changamoto ya kuandika, wanaweza kanitafuta, tukaongea, tukazungumza kibiashara, nikawaandikia nyimbo. Pia ni vocal trainer la mwisho, na train vocal ndio nilichokisomea mimi, nime specialize hapo.
Ndio.
Nimesomea performing art, nime specialize kwenye vocal training. Kwa hiyo naweza kumcoach mtu kumtengeneza kwenye vocal, anaweza kanicheck pia kwa hizo namba nilizozitaja hapo, tukazungumza pia.
Basi sasa nimekupa uwanda, umepiga sana matangazo mengi sawa. Ngoja tumalize hivi kwamba Ebenezer, tumezungumza mambo mengi, lakini toka tujue sasa what is next kwenye career yako ya muziki.
Yeah. Yeah. Ndio bro. Asante sana. Zinafuata kazi tu ambazo tayari nishaanza kuziandaa, nadhani watu wataziona zitakapokuwa kwenye platform zangu mbalimbali nilizozitaja hapo.
Naam. Itachukua baada ya muda gani? Kwa sababu siku hizi kazi haziachiwi kwenye platform.
Sio muda mrefu sana. Kwa mfano
Kazi siku hizi bwana, wenzio wanafanya, wanazindua EP, wanaita watu, wanasikiliza. Wewe kwako umepanga kuachia kwa namna gani?
Yeah, unajua kila mtu ana namna yake. Na mimi sipendi kufanya kitu kwa kuiga.
Yes, namna yako sasa. Kwa kuiga au kufanya kama mtu mwingine.
Yeah, mimi napenda kufanya kitu ambacho naamini kitanisogeza. Unajua katika kufanikiwa kunaanza na wewe. Kwa mimi naamini kwa nikifanya kitu fulani nitaenda hapa.
Okay. Kwa hiyo utaachia kazi yako kwa mtindo gani?
So nitaachia kwa mtindo ambao utakuwepo kwa muda huo. Kwa hiyo utakachokutana nacho ndio jua nitaachia kwa mtindo huo, lakini tu watu wajiandae kupokea kazi nzuri za Ebenezer Daniel. Ukiingia YouTube utapata kwa jina hilo. Utaona kazi zangu pia nyingine zipo, kuna Nyamaza, Siku Yangu, Tabia za Adam. Kazi zipo kibao jamani YouTube. Kwa kimbia utaziona pia na video kwa ambao wanatamani kuona video. Wataniona mimi nipo kwenye video naimba, lakini pia na Nehemia watamuona kwenye hizi video.
Asante, umejimaliza sana. Unajua tukiwapaga platform za kuongea waga mnaongea mno. Sasa mimi nataka kujua voko gani kabla tujaenda kwenye rangi ya chungwa ambayo tutamaliza nayo. Voko gani ambayo wewe haujaimba hapa labda, ila ukiimba inaingia moyoni?
Of course, mimi kwanza mimi naimba sauti ya kwanza na ya pili ambao wao unaweza kusema tone A, tone B ndio mimi nazozitumia. Lakini ukiniuliza voko gani, mimi naimba voko zote, ila nikiimba
Au ya msanii gani ambaye yani wewe ukiimba tu una feel?
Oya, nani kama mama, heshima kwa mama, alinibeba tumboni mwake miezi 9.
Hebu kidogo, mlikuwa wapi jamani?
Pole sana mama, ale nikupe nini? Heshima kwa mama. Oh. Oya, nani kama mama, heshima kwa mama, alinibeba tumboni mwake miezi 9.
Simitisa sana mama,
Pole sana mama, ale nikupe nini? Heshima kwa mama.
mama eh.
Oya, nani kama mama.
Kitu ambacho nilikuwa nimesahau kukuuliza kabla sijaaga, lakini ungetujibu. Labda wewe una nini unataka kujua kutoka kwangu?
nje na kujua kwa ni mkarimu, nataka kujua ukiwa na hasira unakuwa.
Nikiwa na hasira bwana, mimi waga siongei kabisa. Na hapa nimenuna kwa sababu mmenipa kile ambacho sikutegemea, kwamba muziki mzuri mmeuimba na mpaka nimefurahi kweli kweli. Sasa moja kwa moja Kweni care, watu waliosomea mziki mara nyingi hawatoboi hasa Tanzania. Sijajua tatizo ni nini.
Kabisa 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 bro.
Kwa hiyo naomba next time tukikutana mtanijibu hilo swali na wachia kama homework. Kabla ya rangi ya chungwa nikwambie wewe ambaye ulikuwa na mimi kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini pia wao Ebeneza pamoja na Nehemia. Bila shaka umeenjoy. Nikushukuru sana kwa sababu umechukua time yako, umeangalia tambara lako, lakini usisite. Mwisho wa show hii hapa ndo tunaanza kuplan show ijayo, kwa sababu tunapatikana vizuri sana kwenye visimbuzi vya aina mbili. Ukienda Star Times pale namba 446 hilo ni dishi, lakini pia namba 102 hiyo ni antena Continental channel namba 10 unatupata kule. Lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii tunapatikana vizuri sana kama @TBC2 online Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia ukienda kutucheki YouTube, hata ili pindi ambalo unalisikia unaliona hapa sasa hivi unaweza kwenda kuling'ang'ania tena kule, kwa sababu lazima tunaliweka kule na linakuwaga live kule. Tunasema tunapatikana kama hashtag TBC2 online, hashtag TBC2 online YouTube, utapata yale yote yanayohusiana na TBC2 ya kijanja zaidi bwana. Mpaka wakati mwingine tena, na kuacha na rangi ya chungwa. Mimi naitwa Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio, mwana moke na bangenge na ye, mtoto mdogo mwenye bahati zake, Lidel na Bango, kima cha mbuzi, uwezo wa twiga.
Aye. Najuta kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Najuta kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, malingo yako na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Hey! Musically, rangi ya chungwa. Oh, nakonda nakonda, nifanye nini mimi?
Oh kaka, mimi ni bado mvulana,
Pia bado sijamaliza masomo,
nifanye nini
kukuacha siwezi. Nakonda nateswa, nifanye nini sasa?
Oh kaka, kipenzi cha roho yangu ahadi yetu haitaweza
Taweza vunjika,
fika nyumbani
kwa wazazi wangu. Music dance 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 dance, cheza tamu ya muziki ya Afrika, rangi ya chungwa. Yes, cheza namna hii. To the right, to the right, to the left, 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 to the right,